Nashukuru sana waandishi wa habari, Bwana Arifu pamoja na Mama Shamimu, wananchi, watu wenye ulemavu, wajane na mayatima ambao wameweza kufika hapa leo kwa ajili ya kupokea misaada hii ambayo imetolewa na taasisi ya Abdullah na ndugu yetu Arifu. Kubwa ninaloweza kusema ni kwamba tunamshukuru sana Bwana Arifu. Mimi kama mkuu wa wilaya nimpongeze kwa utayari ambao amekuwa nao katika kuhakikisha kwamba anashirikiana na serikali pale tunapokuwa tunahitaji. Amekuwa ni msaada kwetu kwa wananchi pale yanapotokea majanga kama tulivyoweza kupata majanga ya corona. Wameweza kutusaidia vitu mbalimbali, magodoro, hasa katika kipindi kile ambacho tulikuwa tuna lockdown. Lakini taasisi hii pia Bwana Arifu amekuwa ni msaada sana, hasa kwa wananchi wale wanaokumbwa na mafuriko. Mara nyingi pale inapotokea tumekuwa tukiwakimbilia na kuwaomba ili wananchi wale ambao wamekumbwa na majanga yale wamekuwa wakitoa magodoro na vifaa mbalimbali kama mashuka. Leo tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunao ndugu zetu kama niliowataja makundi haya maalum ambayo kwa kweli walikuwa kila siku wanafika kwenye ofisi yangu wakihitaji niweze kuwasaidia ili waweze kufuturu kama wanavyofuturu Watanzania wengine wenye uwezo. Na kutokana na wingi na idadi ya watu ambao walikuwa nakuja, niliweza kumpigia simu Bwana Arif na kumwambia ninao wananchi kama 300 hivi ambao kwa kweli kila siku wanakuja wanauliza kwangu ni namna gani kama serikali tutawasaidia ili waweze kufuturu na kumwomba Mwenyezi Mungu kama wanavyoomba wengine. Maana unapokuwa umefunga alafu inafika muda wa kufuturu huna kitu cha kula, maana yake maombi yako unaweza ukajikuta kwamba huombi kama ambavyo ilitakiwa. Lakini nilivyompigia simu tu alikubali, na leo hii tumekabidhi vitu mbalimbali kama mafuta, mchele, unga, lakini chumvi na maharage. Wote kila mmoja amepata hiyo package ambayo kimsingi inawawezesha sasa wao kufurahi pamoja na familia zao. Na hii kwetu kama serikali inadumisha zaidi mshikamano na umoja wa wananchi, kama ambavyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa akisema kwamba kama Watanzania tunatakiwa tuhakikishe tunashikamana, tuijenge nchi yetu, tuiombee nchi yetu amani. Watu wakisha kuwa na amani, wakiwa wana uhakika wa kura kama leo ilivyofanyika, maana yake watakuwa na furaha na nchi yao na serikali yao. Kwa hiyo mimi nimpongeze sana Bwana Arifu, lakini niombe kupitia Bwana Arifu pamoja na taasisi hii, wilaya yetu ya Ilala tunao wahitaji wengi sana ambao ni zaidi ya hawa ambao leo tumewapatia vitu hivi ambavyo vimetolewa na taasisi ya Abdullah. Leo tumetoa kwa watu hao 400, lakini kiujumla ukichukua wilaya nzima tunaweza tukapata wahitaji wengi zaidi. Lakini tumeambiwa kwamba tushukuru hata kwa kile kinachopatikana, kwa idadi hii iliyopatikana. Lakini niwaalike sasa taasisi zingine. Maana unaweza ukawa ni taasisi ukawezeshwa, au Mwenyezi Mungu amekujali au umepata kitu, ukiwagusa watu wengine, ninaamini kwamba utabarikiwa zaidi. Kwa niwaombe taasisi zingine, watu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia wanao uwezo, niwakaribishe kwenye wilaya yetu ya Ilala ili tuweze kuwagusa watu wenye mahitaji kama hawa leo ambao tumewagusa na Bwana Arifu. Ninaamini wakifanya hivyo tutaendelea kumuunga mkono rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba tunajenga taifa lenye umoja na mshikamano. Niwashukuru sana.
Rahim, kwa jina naitwa Arif Suria, mkurugenzi wa dawa na tabligh, ofisi ya Mufti wa Tanzania. Katika ofisi ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania tunafanya mambo mawili makubwa: kuhudumia jamii, lakini vile vile kuwafikishia neno la Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, kazi zote hizo mbili tunafanya kwa kushirikiana na taasisi za ndani na nje ya nchi. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania ametuwekea utaratibu mmoja mzuri sana wa kushirikiana na taasisi mbalimbali. Alhamdulillah, kupitia utaratibu huo tunaweza kuwafikia Taasisi za ndani ya nchi na nje ya nchi. Nimesafiri mimi kwa kutumwa na Mheshimiwa Mufti kwenda Uingereza na kuzungumza na wadau mbalimbali. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala kajalia tumepata taasisi hizo za nje kama mnavyoona leo Abdul Aid nasaidia, alafu vile vile Humanity Without Borders nasaidia, Al Khair Foundation nasaidia. Wote hao wameshirikiana, wametupatia mzigo wa shilingi milioni 50. Hivi vifaa mnavyoviona hivi tumenunua kwa pesa hizo. Kila mmoja amepata mchele, amepata maharage, amepata unga, amepata mafuta, amepata sukari mpaka chumvi. Anapata parcel ya kuweza kufuturu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunawaomba taasisi mbalimbali tushirikiane pamoja, tuwe pamoja na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, tuweze kuwafikia watu wote katika nchi hii. Tukishirikiana pamoja tutaweza. Lakini ukifanya peke yako, hata ukifanya kubwa vipi bado itakuwa dogo tu. Hivi sisi sasa hivi tunavyosaidia hapa, mwingine anasaidia nani, anasaidia Kenya, mwingine anasaidia Uganda, mwingine anasaidia sio Malawi, mwingine Burundi, lakini wote kwa sababu tumeshirikiana inakuwa teamwork, sababu zote tunapata pamoja. Lakini ukifanya peke yako utakuwa wewe peke yako. Lakini vile vile ni washauri wale matajiri wenye uwezo. Mwenyezi Mungu amekupeni hii mali, nyinyi ni sababu ya kupokea hizi mali na kuwafikishia wale walengwa. Utakachotumia katika njia ya Mwenyezi Mungu ndio cha kwako, utapata malipo yake akhera. Lakini ukibakisha hiyo, watakuja kurithi watu ambao hujui watatumia vipi. Kwa naomba utangulize katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ili upate ujira, lakini vile vile itakuwa ndo akaunti yako ya akhera inakuwa sawa, ili ukienda wewe akhera basi utakuwa umekwenda katika mahala ambapo tayari umeshatanguliza hicho ambacho kinatakiwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi sote tuweze kutoa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na miezi mingine, na tunamuomba sana sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mchango wake mkubwa sana kupata ushirikiano mzuri sisi pamoja na vyombo vyote vya serikali, wakuu wa wilaya kama hawa mashallah, mkuu wa wilaya tuko naye hapa, wakuu wa mikoa tuko nao, wakuu wa idara mbalimbali tunafanya nao kazi, wote tunashirikiana kwa ajili ya kuhudumia jamii, lakini vile vile wanatusaidia katika kufikisha neno la Mwenyezi Mungu. Serikali haina dini, lakini inaheshimu sana viongozi wa dini. Serikali haina dini, lakini inaheshimu sana viongozi wa dini. Au viongozi wa dini wakishakuwa kiongozi wa dini, manake ni wakudumu mpaka anakufa, anapata heshima yake. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwa kuwaheshimu viongozi wa dini na kuwawekea upana mkubwa wa kuweza kufanya kazi bila tatizo lolote. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajaze kheri na wajalie sana ili waweze kufanya zaidi.